Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na watumishi. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na waimbaji. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utasikiliza.
Na yo papa. Pesi na yo papa. Bomoi na ngai napesi na yo papa. Napesi yo papa. Alpha Omega, le roi des rois. Alpha Omega, le roi des rois. Hey! Ema, ema, ema. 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 Ema, ema. Yahweh, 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 Yahweh. Yahweh, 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 Yahweh.
Hatujatosha kumwabudu Mungu wetu.
Amena.
Unajua ukipata mgeni jaribu kumnyonya kabisa, ili wakirudi wasirudi waanze kutafuta nguvu nyingine, si ndio? Maana kumpata tena ni mwaka ujao, si ndio? Basi tuchukue upako wa kusifu uliomo ndani mwake tena kwa dakika angalau zingine 15 hivi, alafu ndipo apumzike. Najua amefanya kazi kubwa, ndio maana Mungu amekutuma huku kwamba upo shambani mwake. Mungu asifiwe.
Amen.
Basi msije mkaona kwamba tumechoka sana, ndugu Felix, tukamsifu Mungu wetu. Ili ukienda kulala unalala kwamba nimechoka kwa ajili ya Bwana. Mungu asifiwe. Basi nakwenda kwa sifa nyingine tena.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Nitakushukuru namna gani we Baba, nitakushukuru namna gani we, nitakushukuru namna gani we, namna gani Baba yangu mie, Baba namna gani
Baba namna gani we, Baba namna gani we, owe owe namna gani we.
nitakushukuru
Lako takatifu naliinua juu. Nasema asante tena Mungu wetu kwa muda huu na saa hii ambaye mtumishi wako Mungu anataka kuinuka kuleta lile ambalo Roho Mtakatifu ameweka ndani mwake. Nasi wana wako kwa unyenyekevu Mungu tunanyenyekea ili tusikie lile aliloleta kutoka kwako. Mbariki Mungu, mlinde na kumtunza Mungu, mpe hekima na unyenyekevu Mungu, tupate kusikia yale ambayo imetoka kwake. Asante kwa sababu Mungu wetu si kwake bali ni kwako. Tunakushukuru Mungu, ni katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tulikuwa kwa gari, tulikuwa tunaongea na binti wangu, tulikuwa tunaongea na mkubwa wako. Yuko wapi? Yuko ameenda huko kidogo. Tulikuwa tumekaa viti vya mbele, nikamwambia inawezekana haujawahi kunisikia hata kwa sauti, ni mara ya kwanza yako. Nikamwambia ni mimi huyu ambao umekutana naye na umewahi kusikia huenda jioni na leo asubuhi kwa Bethel. Na leo nitakuwa tena pamoja na nyinyi jioni pale kanisani. Nikamwambia watumishi au watu wamepokea injili na wakashika injili kama walivyopokea. Nikamwambia mimi nina injili za ufunuo. Injili yangu ni ya ufunuo kwa muhula wa tatu wa agizo la Mungu na wanadamu. Kwa nini injili ya muhula wa tatu? Nikamwambia Agano la Kale ni mwanzo wa neno la Mungu kutoka Mungu kwa watu wake kwa uvivio. Nikamwambia Agano la Kale ni convention personnelle ya Mungu na wanadamu. Agano la Kale likakwisha kabisa, kwisha completely. Mungu akatoa hiyo agano kwa sababu ya dhambi, kwa sababu ya kilichotokea kwa mwanadamu. Mwanadamu alifanya nini? Shida ya mwanadamu, alimuasi Mungu. Mwanadamu, naamaanisha Adamu na Hawa, hawajatenda dhambi. Walichokifanya walifanya kwa sababu kingefanyika. Ha? Hawalichokifanya walifanya kwa sababu kingefanyika, lakini walifanya kabla ya wakati wa Mungu. Ikawa wameasi Mungu, maagizo ya Mungu. Wameasi maagizo ya Mungu. Kwa sababu ya nini nimesema hawajatenda dhambi, lakini waliasi maagizo ya Mungu. Be attention. Amen. Dhambi zimetokana na sheria za Musa. Neno dhambi, Mungu hajawahi kujua dhambi ni nini. Alipoumba mwanadamu na akamwacha mwanadamu kuishi milele, aendelee kuwa kwa shamba la Eden, kuishi milele pamoja na yeye. Dhambi ikatokana na sheria ya Musa. Sheria ya Musa ndio imefanya dhambi kuwa dhambi na dhambi kujulikana kwa wanadamu kwamba ukikosea hivi ndio dhambi. Neno la Mungu. Kwani dhambi ni kitu hakikuwepo. Hakuna dhambi pasipo wewe mwanadamu kutenda. Haipo dhambi pasipo wewe mwanadamu kuvunja sheria. Haipo dhambi bila mwenyewe kutaka kufanya. Amen.
Amen.
Amen. Watu wanaweza kuchanganyikiwa, unajua waandishi wameandika, wahubiri wamehubiri, kina Paulo, wa Petro, wakina Musa wamesimamia Injili. Paulo kuna jambo amesema ya kwamba pamoja nimebeba Injili, sitosahau mila na desturi. Unajua sisi tunaamini kwa maneno ya Paulo. Paulo amesema pamoja na kubeba Injili sitosahau mila na desturi zetu. Kuna maneno ambayo wameongoza watu wao kutokana na taratibu za mila na desturi ya kuishi kwao. Ni kama kila kabila na kila community wako na sheria, wako na mila, wako na desturi kuishi kwa ajili ya utaratibu ya sheria hizo. Ukienda kinyume na sheria na taratibu na mila na desturi, umetenda familia dhambi, umemtenda Mungu dhambi. Amen. Ninataka twende polepole na tuelewane. Ambacho tutakwenda kuongelea leo jioni hii ya leo ni katika kitabu cha Marko 1:3, kutengeneza njia ya Bwana na kuandaa mapito ya Mungu. Amen. Kutengeneza njia ya Bwana na kuandaa mapito ya Mungu. Kwa sababu Yohana amelalamika kwa kutaka kuandaa wanadamu wakati huo. Natamani kuzungumza na mtu. Natamani kuzungumza na ulimwengu. Kuna sauti aliyoisikia nyikani ikilia, ikilalamika. Itengenezeni njia ya Bwana, inyosheni mapito yake. Kwa sababu alimaanisha njia ya Bwana ni kupitia mwanadamu, mapito ya Mungu ni kupitia mwanadamu. Kutengeneza njia ya Bwana kwa namna gani? Kutengeneza njia ya Bwana, kunyoosha mapito ya Bwana, haikukuwa tofauti nyingine, ilikuwa kwa njia hiyo hiyo ya kujutia, ya kutubu kile ambacho kinaweza kumzuia Mungu kutokukaribia ndani mwako, kutokukuja na kukaa ndani mwako, kutokutembea ndani mwako. Kwa maana njia ya Mungu iko ndani ya mwanadamu, mapito ya Bwana iko ndani ya mwanadamu. Unajua sababu gani kitabu cha Mithali 20:27 kinazungumzia kwamba pumzi ya mwanadamu ni taa ya Bwana, upeleleza yote yaliyomo ndani yako. Pumzi ya mwanadamu ni taa ya Bwana, upeleleza yote. Ni security wa Mungu ndani yako. Unapumua kila siku, unadhania kwamba ni usalama. Neno la Mungu linahakikisha kwamba pumzi ya mwanadamu ni taa ya Mungu ndani yako. Inapeleleza mahali gani unatenda jema, mahali gani unatenda neno mbaya, mahali gani unachanganyikiwa mwenyewe kwa kujiamulia. Kufanya chochote kibaya kizuri ni kuamua kwa mwanadamu, kwa sababu nimewapea akili ya kujua mema na mabaya. Akili, vitu vyote viko chini ya responsibility ya mwanadamu kupitia akili. Mungu alipokutupatia akili ya kujua mema na mabaya, ametupatia umungu wake ndani mwetu. Amen. Ametupa umungu, akili. Mungu ni akili. Akili. Vyote viko chini ya fahamu, chini ya akili. Huwezi kujua bila akili. Una umungu ndani mwako.
Akili yako. Unaweza kuamua chochote kupitia akili yako. Unaweza kufanya chochote kupitia akili yako. Unaweza kupanga chochote kupitia akili yako. Unaweza kufanya maamuzi mazuri, mabaya kupitia akili yako. Huwa kila mara ninasema mimi sina dhambi. Ninasema hivyo kwa mikutano mikubwa, watu wakubwa wanasimama pale. Ninawaambia kwa nini sina dhambi? Alo. Kwa nini sina dhambi? Mimi sifungwe na torati, kwa maana Kristo amekuja na kulaani torati. Kristo amekuja na sheria mpya. Kumpenda Bwana Mungu wako kwa akili yako yote, kwa moyo wako wote, kwa uwezo wako wote. Unavyompenda Mungu, Mungu ndani mwako utakufanya kumpenda mtu mwingine. Hauwezi kumtenda mtu lolote baya. Hauwezi kumkania mtu yoyote jambo mbaya. Hauwezi kumwandalia mtu, hauwezi kuwa mnafiki. Mungu ndani mwako, wewe ndani ya Mungu. Ninaendelea kusema tena, sina dhambi. Kwa sababu ya nini sina dhambi? Sina chuki na mtu, sina nia mbaya na mtu, sifikirie mtu vibaya, niko vizuri kama nilivyo. Nikosee nitendee shauri yako, kesho nitakutana na wewe, tutacheka, tutasalimiana, tutarafikiana, tutakumbatiana, tutaendelea. Amen.
Amen.
Amen. Unajua niende wapi? Niseme nini? Mungu anachukizwa na kiburi sana. Mungu anachukizwa na kujisifu na kujisikia sana. Mungu anachukizwa na mtu ambao miguu yake huendea tu mabaya, utamani tu kumwaga damu zisizo na hatia. Tengenezeni njia ya Bwana, nyosheni mapito yake. Njia ya Bwana, nyooshe mapito yake. Unajua watu wengi wanakuja kanisani hawataki kuelewa wako katika wako munini, hawataki kujua. Hawataki kujua. Yaani unakutana mtu tu anasema mimi ni Mkristo tu, anataka kuishi kama vile vile kwa ajili ni jina tu, mimi ni Mkristo. Kuna kazi ya kuitwa Mkristo, kuna kazi ya kufanya kuitwa Mkristo. Kuna kazi ya kufanya. Heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Mungu. Heri wapatanishi, wataitwa wana wa Mungu. Uko wapi? Maisha yako na Mungu wako. Maisha yako na Mungu wako. Maisha yako, natamani maisha yako uyachunguze na kutembea kama jinsi Mungu atakavyo. Amen. Neno la Mungu linasema wote wametenda dhambi. Wote, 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 wote. Ni nani amesema hiyo? Mungu hajui wote wametenda dhambi. Mungu anajua Adamu na Hawa. Ni kama vile mimi ni baba na mama mke wangu, tumetenda tulichokitenda kumkosea Mungu. Hiyo dhambi iambukie mwana wangu. Na huyu mwana wangu anasimama vizuri na Mungu, amempokea Kristo, yuko vizuri na Mungu. Dhambi yangu imemtawala, imeendana na mwana wangu. Na mwana wangu yuko vizuri na Mungu. Ikawaje mwana wangu ameambukizwa na dhambi yangu?
Come on. Si wote. Kila mtu na mzigo wake mbele za Bwana siku ya kiyama. Sintopeleka mzigo wa baba, sintopeleka mzigo wa babu. I refuse. Kila mtu na mzigo wake mwenyewe mbele za Mungu. Amen. Tusimame tuombe. Hallelujah. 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 Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi amesema kwamba kila mtu atatoa hesabu ya yale aliyotenda. Na mbele za Mungu wetu kuna jicho la msalaba. Ni nani anayeruhusu jicho la msalaba limtazame? Huo ndio wokovu wetu na ndio uhuru wetu na ndio amani yetu. Na ujasiri wetu usitufanye tukaikose mbingu, bali tunahitaji msalaba muda wote na wakati wote. Kama alisema mtumishi wa Mungu, basi tutakwenda kumsihi Mungu ili akajifunue kati yetu. Tunaposema kwamba hatuna dhambi, ni ndani ya Kristo. Tukiwa nje ya Kristo tuko watu waovu. Tukiwa nje ya msalaba, tukiwa nje ya damu ya Yesu Kristo, Mungu hawezi kututazama. Tunahitaji kukaa tukifunikwa na damu ile ambayo inatupa kibali machoni pa Mungu, inatupa neema na ushindi wa ajabu mbele za Mungu wetu. Nitaomba kwanza kwa ajili ya mtumishi wa Mungu kwa neno alilotoa, alafu na wewe utakwenda kuomba kwa ajili ya kila mmoja wetu ili utukufu wa Mungu kaonekane katikati yetu. Tunasema asante Yesu wetu, asante Mwokozi kwa ajili ya chombo chako. Asante Bwana kwa ajili ya mtumishi wako Jehova Kristo. Unamfahamu Bwana hata kwa jina lake Mungu wetu. Tunamwacha mikononi mwako Kristo, ukamjaze hekima yako, ukamjaze maarifa yako. Zaidi ya yote Kristo, Roho wako Mungu asimpungukie, akae mwalimu wake, akamuongoze Bwana Jehova Kristo njia ya kufika kwenye mlima wako Bwana. Asante Mungu, maana Jehova unafahamu yote katika maisha yake. Unaifahamu hatua yake Jehova, unaifahamu nia yake njema. Acha Mungu asimame kwa nguvu yako Jehova, na atembee katikati ya watu wako Mungu, akiwa amebeba nuru yako Bwana. Asante Mungu, maana Jehova Kristo kinywa chake Bwana kitajaa asali ya hekima yako. Acha Mungu barikiwe, maana uli mwema kwa watu wako. Asante Mungu, maana Jehova Kristo kwa hekima hii Mungu itamwinua mtu mmoja, itamjenga mtu mmoja, itawafanya watu wako kutembea katika nguvu yako Baba, ili wapate kuona furaha yako na hekima yako. Tunasema asante Mungu wetu kwa neno lako la ajabu. Ubarikiwe Mungu, maana Jehova Kristo unavyo vyombo mbalimbali Kristo, na kila chombo Bwana kinatenda kazi yako kubwa. Umbariki mtumishi wako, usimpungukie Bwana Kristo, bali Jehova msalaba wako Mungu Kristo ukamuone, na msalaba wako Bwana ukaone kanisa lako Jehova, msalaba wako Bwana ukaone watumishi wako mahali ambapo Mungu umekwenda kuwaweka, ili utukufu wako Mungu ukadhihirike katikati ya watu wako. Ninakubariki Mungu wangu, maana hakika neema yako Jehova itaonekana kwa watu wako. Na tunasema asante Yesu kwa chombo chako hichi kuwa baraka kwetu kwa siku ya leo. Ndiwe Mungu uliyesimia siku ya leo kwamba Bwana Baba yetu akaachilie haya katikati ya watu wako. Mbegu hii Jehova Kristo Baba yetu ikawezeshe watu wako kuzaa 30, 60 na 100 Jehova, ili utukufu wako Mungu ukaonekane katikati ya watu wako. Akawe mtu mmoja tu akasimame Jehova Kristo, ili utukufu wako ukaonekane kwa watu wako. Asante Mungu, maana Jehova Kristo hekima yako hii Bwana itamfanya kila mmoja wetu kutengeneza Bwana njia yake. Pale ambapo Mungu amekwenda kuasi sheria, ameasi Bwana hekima yako, amekuasi Mungu, tukarejehe kwako ambako kuna hekima ya ajabu. Tukuhitaji Roho wa Mungu tulinde na ukawe nasi katika yote. Baba, unaposhuka kuwatembelea watumishi wako mahali mbalimbali Kristo, tukumbuke mahali hapa Ebeneza Yesu, Kumbuka mchungaji Hosea, wazee wa kanisa, kumbuka vijana wetu, kumbuka mama zetu, kumbuka huduma mbalimbali mahali hapa Kristo, zahitaji msalaba wako, zahitaji damu yako, neema yako Mungu, ili utukufu wako ukaonekane kwa watu wako. Baba, asante maana Jehova Kristo tunaamini mbingu Jehova hazitofungwa Jehova kwa ajili yetu, bali mvua yake Jehova itashuka mahali hapa na hekima yako Mungu itaendelea kudhihirika kati yetu, maana Bwana kwa watu wako. Tunasema asante Bwana kwa siku hii ya pekee, ukadhihirika kwa watu wako Mwokozi. Tunakubariki Mungu wetu, tunakushukuru Jehova, maana hakika Jehova mkono wako utakuwa nasi katika yote. Wewe ni Bwana wetu, ni Mungu wetu. Tunakubariki Baba kwa neno lako la ajabu. Asante Mungu wetu, asante Bwana wetu, asante Mfalme wetu kwa upendo wako ajabu. Wewe ni Mungu, utabaki Mungu kwa watu wako Mwokozi wa mbinguni. Tunasema asante Kristo, tunasema asante Mwokozi, tunasema asante Mfalme wetu. Tumshangilie Mungu wetu kwa makofi na vigelegele. Mungu wetu anastahili Jehova. Asante Mungu wetu. Asante Bwana.
Tuko mbele zako
Asante Jehova Kristo.
Baba wa mbinguni, tuko mbele zako ewe Baba wa mbinguni.
Asante Mungu wetu. Asante Kristo. Asante. Tuko mbele zako
Baba wa mbinguni, tuko mbele zako Baba,
Bwana.
tuko mbele zako
Asante.
Baba wa mbinguni, tuko mbele zako ewe Baba wa mbinguni.
Tuko mbele zako Baba wa mbinguni, tuko mbele zako Baba wa mbinguni.
Tuko mbele zako Baba wa mbinguni, tuko mbele zako ewe Baba wa mbinguni.
Tuko mbele zako Baba wa mbinguni, tuko mbele zako ewe Baba wa mbinguni.
Tengeneza njia ya Bwana na kunyoosha mapito.
Asante yake.
Amen.
Amina, amina. Makofi na vigelegele kwa chombo cha Bwana hiki. Haleluya, haleluya. Asante sana.
Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na watumishi. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na waimbaji. Swahili Gospel TV yo yo yo.